Sharo Olivier, TikTok wa kwanza Kamituga, mpendwa wa watu, jina langu linasikika, ninatapa natapika, kila kona wanajua mimi ni Sharo, hakuna kama mimi kamwe. Nimetoka chini, sasa najichimbia juu, Kamituga wanajua Sharo ni mfalme wa game, video zangu zinaruka, zinavuma kila sehemu. Niko kwenye ligi yangu, hakuna anayeweza kushindana.
Sharo Olivier, TikTok wa kwanza Kamituga, mpendwa wa watu, jina langu linasikika. Nina.
Karibu chéri, unaamka? Nisha kutayarisha chai.
Hakuna chai.
Sasa mbona koroga chai ya mingi?
Unafile koroga ile chai juu wewe unauza kile vile vyote viko pale nini alozauza. Kama unaona unaweza koroga mingi unaiwekea kubakia kunya anitabakia uniwekea mtoto wako siku kadhaa unamkunisha haya. Sasa wewe unatunitayarishia chai imebita kuvala sentire sione nguo ya kuvala sione.
Chéri, nisha kutayarisha mangao pale kitanda.
Sasa si vile ndo mtu anasema chai chai.
Tena pia.
Hivyo apagala patiko kwa viatu.
Nishamaliza. Sasa chéri, bora neno niache makuta ya ration.
Kwanza leo ikwako ya kwanza na njo ya mwisho uniita sherehe wako. Mie siko bwana wako, unasikia? Alo kaka.
Alo kaka. Ah? Oi kasha. Habari asubuhi. Ah,
Leo natoka kwa nyumba sai. Ile mzigo unikute no kukaa.
mzigo.
Usinigawishe tunakalo tafunga tres.
Sai lakini kaka.
Okay, merci.
Okay. Iko kwa rafiki yangu, niko ileta sai.
Utayuka mshile bavo.
Anso, acha vile rafiki yangu.
Utayuka mshile. Hii shida inaanza kulewesha.
Haiwezi nilewesha. Yeye inanilewesha, eh? Inanichesa mimi nachizika. Ni maneno ya Grand Sharo.
Huyu mali ni mali ya familia.
Ule grand tu mona yoa.
Acha huyu
Master, unaweza wazee unaoa, kumbe unaolewa.
Bado sasa kuolewa na wewe.
Haiko mimi. Ule grand. Iko na bibi lakini kwa penda ba bibi ba mingi.
Ulioa leo? Ulioa leo?
Sasa ya kushangaisha rafiki yangu analomba mzigo.
Mzigo gani baba?
Oh, watu utanisindikiza wala.
Mimi sasa nakuwa mabetize. Siwezi enda. Sha.
Ni wale twende.
Siwezi enda kwa ule. Ona babu, sikia niko kwambia. Niko uko rafiki yangu. Rafiki yako ni rafiki yangu. Mimi siwezi enda kule du. Maana tukisi kwa bosi wako nitamkamata na kwa Mungu. Ule ni baraga. Mimi siko na makuta mengi baraga. Na kiendelea vile, anaacha mwanamke munyumba iko na anasumbuka. Ah, siwezi na nao. Yes, pardon. Pardon.
Aswa! Ngoja tu.
Niko sasa sipake mabetize na anatishaka sasa ni cha Mungu.
Wale. Eh, ni pastor.
Pasteur la nyoko, pasteur iko na family mabetize vile na kukula mkondo sa bwana.
Eh bane. Cha kwa kule vile twende.
Ah bro, mimi siwezi enda, pardon. Evanje siwezi.
Twende lakini.
Siwezi na kwa mabetize bro. Siwezi enda, siwezi enda. Mtu meko ile kwa wewe tu.
Eh bane. Utabakia basi mwangu utafunga.
Na wakiwa wewe tu utanikuta.
Okay.
Juu ni boss yako, mimi kwa boss yangu.
Sasa haiko boss wangu, maisha yake ile.
Si ni shumani plante tu hivi.
Sawa.
Karibu sana maboro hivi. Maboro za basheri ziko huku hivi.
Ibora.
Bora sawa. Hii tunalomba 25.
$5.
Kisha tuambia nake prix ya mingi mingi. Asio mpanzi punguza menjo mwisho wake.
Kitu peke najihusishaka ile makuta na ndio kiatu. Sababu kwa kazi zinaweza kuwa zimeenea, kisha nitilie mshashi. Merci.
Sawa, merci, karibu sana wewe.
Sawa sawa.
Unakwambia benzako hapa kuko mezo yule ai etage hapa. Uelewe.
Oje hapa.
Karibu.
Sawa.
Jambo. Sasa niko na bia bien sana kaka. Niko na bia bien vya Dubai hivi, ma t-shirt hizi. Unaweza angalia angalia maboro, unaangalia hata kule. Na kuko nguo ya wanamke hapa hivi. Ndio, unaweza chagua, niko na maboro za
Na wanaandika paka.
maboro za original.
Wanaandika Kalwira Fashion.
Ndio, njoo hapa kabisa.
Sema Kalwira hapa. Majezi original hizi.
Tuta huko civilize. Unaweka mezo yako kwa etage hapa hivi.
Basi hata leo kamtoje sije kama zio etage.
Basi unanishangaza mimi, karibu sana.
Goro ni ngapi?
Ile hii tunalomba $20.
Jezi yetu ya Barcelona. $10.
Bora sawa, ukipiga wale wa sherehe na macho ni kwako tu.
Tachelewa madolari.
Bora
Mimi niko 30 kwa hapa ndio tunasema mambo hapa. Mimi hapa kwa Kalwira basi ni maguru hapo yana pale bei kwa makuta 30 kwa
basi. Haina shida, tuchukue ya discussion sana tu.
Mungu aleta mzuri humu kama Kalwira Fashion.
Tuko na maboa mzuri, wewe ndio rafiki yako tufanyisha publicité. Wale wanakuleta barafiki yako.
Sawa sawa, nitakupa. Makutano basi.
Merci sana.
Okay.
Merci ndugu yangu.
Okay.
Sawa.
Chérie, we masiku sio unanipatia kufranga ule mchepuko wako kupatia masiku.
Siaongea hata naye. Masiku napata tu makuta tu za kufa mabezwe zangu, lakini leo au kesho anaweza fika hapa.
Bahati ndeza penda fika pa leo, bizi iko tu manie sana.
Hivi maisha utabakilia kula makuta ya mfuko ya mwanaume mwenzako kutafuta kazi.
Maana gisi niko mayonjo na tanza ni baruka saa basi tusiharibishe ji. Iko sana pasha fika pa leo.
Usiusike, ataleta makuta, ataleta makuta. Na yo anai.
Alo chérie.
Alo papa. Ushaenda kazi?
Njoo kuingia na mimi mkazi.
Mm? Ah, ushafika. Lakini sherehe nilikuwa ndio na pesa ya makuta, kuna pesa ya $20, lakini kama ndio sikufika kazi sasa.
Uko beza $20. Maisha juu. Juu mimi naingia mkazi sasa nakosa $20 ya kutumia nguo, niko kuna kutumia niko makuta mtelefoni.
Kweli utanipa? Merci beaucoup chérie. Merci vraiment. Okay, lakini sherehe nalisha kumisi.
Okay baby, usihofu. Sawa.
Unaweza nasema?
Anasema sawa. Akifika hapa msifene kitu. Sunako kwa bibi ya mtu. Ataka mtu kafaa game.
Sasa makuta kumbe mbio, lakini sasa.
Twala kwanza kule. Msifene kitu. Kuna hiyo ile.
Sha.
Even unakosa nikosea. Tokea sana nakwambia hii gode nikute mkazi ni kazi yenu mtafungula hii kazi me.
Nani tena Sharo?
Una ulikuwa ya kama 14 ndo ndakuja mkulima.
Ona. Kubwa nilipitia kyangu. Ya mingi ngwa kwanza.
Wewe kupenda ji.
Baba. Lakini bwana kwanza kwa udifera kile kisi ya kona. Malgré unasirika meso wako inaonyesha kwa moyo.
Wewe saona vile.
Nishaona.
Asi hawa wanamke ya nje shebe tulitangulia kwa wanamke wenye abiko amo. Mwanamke wenye mnaweza nifurahisha kuziata mwanamke wa muhimu. Ona kama kusukuma tule bibi mafuta. Umu hivi hivi unanikuta mimi sojisha au kisha tu kumsukumia makuta. Umu mimi noisha sana.
Lakini sawa. Ndio unaongea ndivyo kuongelewa na tu ni nini? Jisi comprendre hata bien.
Jana sina vile.
Wewe lakini unaoa. John ni kutulia na bibi yako tu umoja na kwa shida. Leo upite na ijipe leo upite. Rafiki yangu hii kazi tu wafanya shiba kujisha mamezo. Ni kazi ya mubaya sana. Utapata malazi. Vraiment Sharon na sana. Sana.
Niachie yangu vile vyako boko tena na naambia pale.
Ndeza kuachia ndio ndeza kuachia, lakini usisahau kama kesho ube kesho yake hapa batutaitwa sheba mama baba mloko na wewe baba. Sharon.
Uko teta kwanza yule mwanamke aye.
Lakini naye kama utembea tembea na banamuke na leta changa kunyumba mwanamke.
Mimi nakuuliza uko tete yule mwanamke aye. Kama una uko sikilo yule mwanamke huruma nonaona meme niko fa. Abiko vya maana. Wewe ndio mutwale. Umutwale akwe wako.
Vraiment sio gisi niweza ndeza tena kuexpliquer sha. Mimi nitole bibi yako. Mbona basi rafiki yako ishi na maisha yako basi tupe kazi. Tufe kazi. Tufe kazi.
Wewe na panga panga kwanza ile mali yako tuipange ndio.
Hapana, programu nyambia mimi nimpeleke kwanza kiasi.
Oh.
Wakumbuke kama kiacha mafuta yake juzi.
Na mbona kushatana makuta nyingine?
Eh Mungu. Probleme bia banamuke toka tutaribisha vile kama.
Fai. Fai. Usikoroge, usikoroge. Fai. Ule mwenye leta makuta kwanza ndio muachie. Hii mzigo ndio niko tangu nao.
Sawa basi. Okay.
Umufungie au mimi na kisa explique ule nani?
Ile pesa ndio.
Yuko pale chini pale.
Chanchi.
Yeah. Maana ule leo umu kukala maisha ya haraka ndio nakuya amo si vile wetu ni kukala mu nyumba benzako banamuke banenana tafuta mewe kushinda tu kunyumba tu vile. Si vile.
Lakini shehe wangu, kama uko venishaka kukosea nisamehe. Hii hali yenye tuko naishi mimi na wewe haiko hali ya mzuri. Kumbuka venye ulizani ID. Kumbuka venye ulizani ambia, lakini mimi nishakosea hapo. Nisamehe lakini.
SP. Mimi natoka. Nikirudia sawa, nikilala unafunga mlango. Njota nilikuwa nikwambia. Oji.
Karibu.
Oh, shit.
Karibu. Karibu kiti.
Unashinda.
Kwa mtoto wako misi.
Make leo mimi nafurahi kazi sana napita bien sana.
Napita bien. Lakini siko sasa utaruti.
Kuja kule. Kule sheri kazi kuone pate amani.
Ah.
Kule vile maana tufe sana sana za ujia tu.
Makile tuko bakishe wawili.
Umu.
Kukula kukunya. Tuna relax.
Asihofu me. Kule kwa unawaka siku kwa na amani.
Kweli.
Sheri kisha kukutumia tule makuta. Ai baklia balikuye.
Mamingi.
Unaniombeaka sheri?
Ndakuombea sana.
Kweli. Ilifo kunaniombea. Nasikia sheri.
Okay,
Na umu mwenye amuna ta congélateur amunaweza kwa kukunywa mshere.
Mkoshi mko chakula mnisha tuna tayarisha bebe kwa paka peteshi sibele uko upoze ko.
Merci. Merci chérie.
Okay.
Naomba niweze congélateur ya umu.
Chérie.
Present baby. Na mimi nakupendea hii sherehe.
Apenda kunya swisi afya.
Ndakunya hii afya. Afya hii ndio ndakunya sherehe wangu.
Oh, de susi fungulia bebe wangu.
Mara sherehe unanipenda sana.
Makesha. Ema, sasa nikose kupenda kwanza nipende nani?
Na ndio maana sipendi nitokee huko. Unanidekesha kasa vile mama yangu.
Soko bebe jamani nakuta bebe.
Kweli. Ah, sherehe. Oh, sherehe.
Ngani kukusikia sherehe kunye.
Ni azi.
Yo, unapenda teka sa mtoto.
Ah, mimi nakuwa mwisho mwetu eti.
Ah, napenda kunyangu Swiss. Unata bezo ya afya.
Bwana ongezeka utamu jia.
Sina kama laini ngaligisa.
Mama, utaniwaka au mtoto eh.
Oh, bebe. Na chakula iko. Sawa.
Sherehe, unye pombe alo nazifenishaka.
Ah, sikunywe pombe hata kabisa, sikunywe pombe.
Unye pombe.
Dera isipendaki.
Jamzuri chérie, merci. À votre santé, chérie.
Merci beaucoup, bébé.
Na chérie, unakatokea asubuhi ya kula.
Depuis asubuhi.
Depuis asubuhi ya kula.
Ema. Nakaweka tu vile mkate na yakula sio nini sasa?
Nitayarishe kwa chakula. Before nikule ndio niegese ya kulala. Leo maki kunyumba sitasemesha hata moto. Unasikia chérie?
Sawa bebe, sawa.
Nitayarishe chakula bibi.
Sawa chérie. Eh, chérie.
Chérie.
Kisha manake ya moto moto ndio.
Marawa. Iko sawa unayoagu yangu kabisa. Ayoagu yangu kabisa.
Ema, Nikose jua ku ya chérie papa nani mwingine matayagu yako?
Ndio repas préféré yangu hii.
Nani mwingine matayagu yako?
Iko sawa. Hii ulipika hapa sitaomba kabisa.
Kumbuka. Yo, utakula ya kukula mchakula. Hey. We naombea chakula Mungu mbele. Aone mambo.
Oh chérie.
Bon petit bébé.
Merci. Hii mkono ni bankula nao. Basi ule mwenzako anifundishake ya tamu chérie. Oui chérie. Oh, merci. Tamu moya dawa chérie.
Combien? Ni mtu nakupenda kwa chérie wangu. Bon petit bébé. Kula manake unene.
Na nanene.
So utapumzika kama kula.
Oh. Kula basi. Usichafuke. Naona kwa naka kinywa kadogo.
Merci beaucoup bébé. Bambe chérie.
Chérie, mimi mikono inaluma chérie wangu.
Bébé kaka.
Nikulishe mikono inaluma.
Ah.
Sawa chérie.
Merci beaucoup, chérie.
Chérie, me boy chakula inanifunga koo sana. Nisaidie na maji ya kunywa.
Maya kunywa. Mungu kuletea chérie. Chérie, machi.
Kaza. Merci bébé. Merci chérie.
Chérie kunya.
Mara pili hivi mtu ananenepa. Boki naluma. Chérie. Chérie.
Maki manya namtafuta kubiashara. Manake.
Chérie.
Chérie, unaamka?
Ulilamuka mbele.
Bonjour. Unaamka?
Ulilamuka mbele sana.
Nilamka mbele juu ya kutengeneza mnyumba.
Okay, na mimi sikuachia ile rafiki yangu programu ya kazi ndio mimi natenda mkimbilia hivi. Me usifunge mlango, naweza kiuko hivi usiku.
Utakuya?
Ndiyo.
Karibu chérie, kazi njema.
Okay, ushinde je bebe.
Okay.
Okay, sawa sawa.
Sawa bebe. Mausi. Asante kwa mwanangu.
Upe chimake tena fika kwa kazi. Anagonjwa nini? Ah, ni tena.
Este. Nini? Nini? Kulia. Ah, kwa mimi naona. Nini unasikia kabisa?
Nasikia njala.
Oh. Usiniambie. Usiniambie, usiniambie. Njala nini tena? Mimi bwana kuacha nale.
Basi mimi na rafiki yako mnyumba sio kama ndipo hayo. Nikuja na miti ya kula. Inafuatwa na mama anatoka nayo. Ana naenda kijana naye.
Okay. Sasa nikwambie, nasikia. Unaona hii dunia? Inapita mingi sana. Sana. Milima ni pamoja. Sharo.
BJS.
Karibu.
Kombo mwanamke. BJS, tokea mwanzo nilikuwa kajua tu kama unapendana na bibi yangu. Na ndio maana niko hapa nikikwambia kosa yake huko namtetea sana.
Sharo, lakini unaweza nifikiria hivi. Wala usiniwazie gisi kwa tawazia. Wala mimi sina hata kitu moya kwa tawazia kwa mke wako. Mimi nakuya tu hapa kuangalia, kukujulia hali basi. Na vya kusukuma mke wako mimi siko. Aka. Kwanza namkuta peko nalia njala. Nifanye aisa mwanaume. Mimi nikumpatia pole basi. Sasha.
Pole. Pole. My posture na bakuta mwenye bawili. Hii position bibe.
Hapana. Sharo hapana. Sharo. Sharo hapana. Tena mwanamke wa batu anasema siku mbili ya ulale mnyumba. Ile kwa lala njala Sharo. Sharo na akili gani rafiki yangu? Eske hivi ya kutesa mtoto wa watu ndio mlimletea kama Leo ninakuwa mwandamu.
Wewe mwanamke. Wewe mwanamke mshenzi wewe. Maana unamoni za ulishe civil. Unamotoshe siri zote za nyumba uibebe kwa mtu mwenye ayu hata siku tulikutana naka, ayu fasi gani tulikutana naka, ayu nilezaka kupata vipi. Unamotoshe siri zangu zote yeni. Unakuwa na akili wala una akili? Wala ndio tuseme ulikutaka budongo ya akili saisha mbinguni. Bakakumba bila hata akili ya kuishi na mwanaume. Uko na akili kweli?
Chao. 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 Nasema basi natosha. Rafiki yangu sikuwa kuanzia kama leo unaweza fikia mke yangu ya kuambia bibi yako kama maneno ananiambia mimi ametosha kwa mtu wa nje. Si mimi niko rafiki yako sha. Mbona mabitu yako wengine wote mimi najua masiri yako. Leo mwanamke wako anakuwa mtu wa kutosha maito yako ya asili kwangu mimi.
Sio unakosa pale. Huyu mwanamke ni mjinga sana na ni mpumbavu. Huyu mwanamke hana akili. Ingelikuwa mwingine mwanamke angekamata angeaminia samini yangu kwake. Bemina fensha kwa mwanamke hiyo mimi bakuta mapejo. Hakuna hata kitu aloneza nikomeka kama Bivens. Unaona Bivens.
Chao kama. Chao. Kama mimi ndio tatizo mwako. Rafiki yangu nasema unisamee sana. Tena unirudilie. Sikuwa wazia kama binaweza kuwa hivi. Unisamee mimi, unisamee. SP.
Bivens wewe. Weni. Hakuna kitu anaweza niambia ni kuaminike ya mkuu mapenzi nayo. Weni. Weni tu.
Lakini Sharo,
Unizarolishe juu ya njala. Eske tokea asubuhi sasa mimi nilitoka huko jana asubuhi. Uliame nilikula nini? Nilena kula chakula huko.
Nisamehe.
Wala unaona kule kukazi kwa nilikuwa nafanya nini? Juu najikuta asikie kwa mnaishi mu maisha moya ya haramu ndio fasi tuko tena maisha kuna watu itakuwa mwili regea civil. Chakula hii.
Wala.
Chakula unenepe.